Kuhusu hili la ndugu yangu Wenje ambao umeniuliza sasa, sikutaka kumzungumza na wala sihitaji kumzungumza kwa sababu ya ukweli kwamba mimi binafsi na yeye au familia yangu na yake tulishavuka level ya vyama. Mama yake ni mama yangu, tunazungumza rutini yetu ya maisha yetu na maisha yake ni maisha ya familia. Sasa labda tu nimshauri, kwa sababu sizuiliwi kumshauri kaka yangu, mdogo wangu, dada yangu au mtu yeyote yule. Hata katika maandiko matakatifu ukisoma kitabu cha Mithali ni kwamba hata fimbo umrudi hata mtoto mtukutu. Wenje anaingia kwenye msitu wa, niite labda msitu wa kipumbavu, ambao ili aje kutoka kwenye ule msitu atakuwa amegharimu sana watu wengi, atakuwa amegharimu mpaka watoto wake jina, kutanishi jina lake kwa kiwango ambacho hata siwezi kukielezea. Nikirejea hili jambo ambalo amelisema jana, nafikiri mimi sifuatilii sana hayo mambo, hili alilolisema kuhusu familia ya Lissu, kwanza lile ni tusi kibinadamu na ni kukosa utu, lakini pia ni kujivika unyama katikati ya watu ambao umeenda ukawakuta ni wanyama. Nani ajuae, labda Wenje angeenda kwa hao watu kwenye hilo kundi ambalo limemchukua. Nani ajuae, labda angeenda kwenye hilo kundi then akataka kuwarithisha matendo mema, akataka kuwashauri yaliyo mema, pengine akawashauri kutokuumiza watu. Hapo angeenda kufanya kazi takatifu, kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini Wenje ameenda pale, anataka kujiharakia uchafu kuliko wachafu wenyewe. Yaani yeye ameingia kwenye kundi la watu, pengine anawaambia mbona hamwapigi vizuri? Hawa mnawapiga risasi, hawa mlipaswa mwapige guruneti. Anamkosea Mungu sehemu kubwa sana. Wenje ndugu yangu, kama ambavyo Munishi alimuita Marebo, ninakuita Wenje, ninakuita Wenje ndugu yangu, Wenje ndugu yangu, Wenje, kama Munishi alivyomuita Marebo ndugu yake. Acha kutumika kuumiza watu, acha kutumika kuchafua image ya wanamkoma, acha kutumika kuchafua image ya wanamichire, acha kutumika kuchafua image ya watu ambao ni watu maalum katika harakati za mageuzi East Africa, Wajaruo ambao ni kabila linaloheshimika lenyewe tu lilishajiheshimisha kama kabila. Acha kutumika kuwachafua. Kama umeamua kukaa upande huo, ni haki yako ya msingi, lakini kaa huko kama ulitumwa na Mungu, kama ulivyosema juzi, mara umtaje Hezekia, nilikuwa nakusikia, mara unamtaja nani, pengine ulikuwa unarukaruka tofauti na maandiko matakatifu yanavyotaka. Usiokote vifungu unavyoona vinakufurahisha wewe. Unapokula na mfalme usiwe na papara hiyo ulionayo Wenje. Kwa mfano, una sababu gani kumwaccuse mke wa Tundu Lissu? Mfano tu nikuulize kama ndugu yangu, mfano rahisi tu, una sababu gani Wenje kumwaccuse mke wa Tundu Lissu? Unafahamu mapito aliyopita mke wa Tundu Lissu mpaka sasa tangu mwaka 2017, ambaye yule ni dada yetu. Licha tu ya kumheshimu kama mke wa Tundu Lissu, ulipaswa umheshimu kama msuvati, mtu wa nyumbani, kama ambavyo mtu mwingine anaweza kumheshimu huyo ambaye uko naye kumfurahisha hapo, kwa sababu ni dada yake. Ulipaswa umheshimu mke wa Tundu Lissu. Kitendo cha kumchukua mke wa Tundu Lissu, kumuingiza kwenye ugomvi wako, kutaka kumzungumza ili uonekane unajua kuzungumza, mimi nakushauri achana na hiyo tabia. Kwa sababu mbili, Tundu Lissu hawezi kujitetea kwa sababu yuko kwenye kuta nne kama alivyokuwa Mtume Paulo kwenye kuta hizo ndefu na minyororo mikubwa. Hana uwezo wa kujitetea Mungu maskini wa Mungu kwa sasa. Lakini mke wake unataka kujibu? Alafu la tatu, ni nini kinakusukuma kuingilia maisha binafsi ya mtu?
Yaani unasema mke wa Tundu Lissu hajaonekana mahakamani. Kwa nini usiwaraumu waliomweka Tundu Lissu mahakamani? Unamlaumu mke wake kutokwenda pale. Ulipaswa waulize waliomweka kwamba mliyemweka Tundu Lissu mmemweka kwa kosa gani? Unayemtukana mke wa Tundu Lissu kibinadamu humtendei haki. Unamkosea Mungu, unamkosea yule mama, unawakosea watoto wake, kwa sababu wale watu wametengenezewa kitu kinaitwa forceful mobility. Forceful mobility, yani wametawanywa pasipo kupenda, kama ambavyo watu wengi saizi kwenye familia zao wametawanywa pasipo kupenda. Kuna watu wengi wanatafuta wazazi wao, watoto wadogo kabisa. Kuna wazazi kama ambavyo nimemuona mama juzi, maskini wa Mungu, ametoka hospitalini moja kwa moja kwenda kumtafuta mtoto wake. Kuna mama yake Polepole, maskini wa Mungu, tunamuona pale anajivuta kumtafuta mtoto wake. Mama yake Mdude, dada zake na ndugu zake, wachungaji mbalimbali, wengine wamekimbia na nchi hiyo. Inaitwa forceful mobility. Yaani watu hawakupenda, sio social mobility, forceful mobility. Wamekimbia pasina kutaka, wamekimbizwa pasina kutaka, wamefosiwa kukaa mbali na wapendo wao. Usiitumie kama fimbo ya kumtukana Tundu Lissu. Na la mwisho nikukumbushe, Tundu Lissu si sehemu ya wagombea kwenye hicho mnachoita uchaguzi. Tundu Lissu si sehemu ya wagombea kwenye hicho mnachoita uchaguzi. Pengine mtu ambaye ungemlinganisha na huyu unayemnadi, pengine ni kina Mwajuma, hao ambao wanagombea, sijui Mwajuma, sijui kuna Salum Ali, hao ndio uulize wake zao waliko vis-a-vis mgombea wako. Familia ya Tundu Lissu unaitafuta nini? Wanalia vilio vyao wenyewe. Baba yao amepigwa risasi, wale watoto hawajai kujua. Pengine aliyempiga risasi anafurahia kula saizi mayai. Baba yao yuko jela. Yule mama maskini wa Mungu juzi alikuwa kwenye mkutano huko, nilimuona mikutano fulani huko Ulaya, analia kama mtu ambaye hana namna ya kufanya. Huruma ya Mungu inakutaka umshauri mfalme au malikia uliye naye apunguze kuumiza watu, sio kumchochea huku unachofanya. Mimi ningetaka nikushauri kama ndugu yangu Wenje, na kuita kama Munishi alivyomuita Malebo, ndugu yangu Wenje, mrudie Mungu. Ndugu yangu Wenje, muombe Mungu akupe hekima, uwe na kiasi katika yale unayoyasema. Na Mungu wetu, kwa sababu ni Mungu wa huruma, nina imani atakuhurumia. Na pengine mimi kama ndugu yako Chacha nitaendelea kukuombea Mungu akurejeshee hekima yako uliyokuwa nayo kama Wenje. Usimuumize mama pale Michire, na usituumize ndugu zako wengine, hata tukaona aibu hata kuposti picha tulizowahi kuishi na wewe katika wema, kwa sababu tu kwamba unataka kufurahisha watu. Ushauri wangu pia kwako ni huo, na nisitakubali mtu yeyote amuongee mke wako, aongee watoto wetu wale wa kwako ambao wako Canada, kwa sababu yoyote ile, kwa sababu atakuwa anakukosea, au kuongea njia ulizopita wewe ili unusurike kifo mwaka 2020, atakuwa anakukosea. Pengine sitakubali mwanachama yeyote kwenye grupu la chama la Chadema akakuuliza kuhusu Nyatega kwamba kwenye kaburi lake ukienda utajisikiaje leo, kwa sababu sio utu, na mimi sikubali hayo mambo yaendelee. Sitisha hayo maneno ya kumtukana Tundu Lissu na familia yake, mnadi mgombea wako vis-a-vis kina Mwajuma anayogombea naye. Mungu akubariki kwenye siku hii kama utakuwa umenisikiliza. Asante.